Tuzungumzie kuhusiana na Simba. Umeionaje kwenye hii michezo takriban mitano minne ambayo amecheza na michezo miwili ya michuano kimataifa? Tumaini lipo la kutetea mataji yenu ambayo mmeyapoteza msimu uliopita na kusonga mbele kwa hatua ambayo mpo target yenu ambayo mnasemaga mfike nusu finali ya klabu bingwa Afrika au kombe la shirikisho.
Changamoto tu ya makocha, lakini kuhusu individual players, sisi tuna maplayer wazuri, tuna Okra, Messi, Leon, yani jamani hatari, na Inonga Baka na Philip, yani na watu wengi, na Sako, na watu wengi na wazuri zaidi. Kwa point kubwa tu nilikuwa na changamoto ya makocha wanaokuja, kila kocha anakuja kimfumo wake, unakuta ndo kuswitch katika kupata ile teamwork inakuwa ngumu. Lakini amekuja Mgunda ameperform vizuri mechi mbili hizo, tumemfunga Bullet kule kwao na huku tumwafunga. Kwa point kubwa ni kwamba changamoto yangu mimi ni swala tu la makocha, ni kuhusiana tu na timu. Kwa hiyo kwa swala la timu, na timu nzuri na timu bora na timu ya kupambana na timu ambayo sasa hivi nikifungwa tena na mtani
Malizie.
siimbi tena nyimbo za Simba.
Acha bwana.
Nakwambia
Uimara wa kikosi chako na ubora na wingi wa wachezaji uliokuwa nao unaweza kufanisha na ubora wa wachezaji wa Yanga waliokuwepo sasa hivi ambao umeona kina Aziz Ki, wakina Morrison, wakina Bangala, Faisali?
kwamba wale washajitafuta, yani wale sio bora, na kocha ambao amewajoin wamekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana kwenye individual player mimi nina wachezaji wazuri na mtani wangu wa jadi. Lakini kuhusu teamwork unakuta teamwork mtani wa jadi yuko vizuri kwa sababu amepata kocha ambaye amekaa na timu muda mrefu, amejoin vizuri na watu, amewajoin vizuri wachezaji, amejikuta tu amepata timu bora. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba ki individual player mimi niko vizuri sana, kwa sababu ukiniambia mchezaji type ya Okra kule hakuna, type ya Phili kule hakuna. Phili anapiga miguu yote, anapiga left shooter, anapiga right shooter, huko anapiga mawe huko. Yaani na mtu huyo yeye Mayele mpaka akutane nayo, yani Yanda huyu ndo kuta. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba na striker ambaye ana skills kubwa na wings vizuri na midfield wazuri na mabeki pia wazuri. Kwa point kubwa tu nasema kocha tu tupate time tu, kocha acheze mechi nyingi za kirafiki, tupate timu ambayo tupate teamwork. Maana sasa hivi unakuta tu mimi nimeangalia game za Simba ambazo zimepita, ni game ambazo kila mchezaji anacheza individual player, yani mtu anatumia mimi Okra sasa nifanyeje hapa, naweza nikakatiza hapa nikapiga mua hapa goli hapa, hapa mimi Phili hapa naweza nikachukua kafinya wawili nikapiga shoot hiyo. Lakini teamwork ile kwamba Phili anasubiri tu zije mbele kama Mayele anasubiri tu apigwa pasi kitu hivi tu, sasa mimi nafunga.